Wanatoa ndio, wanatoa kafara, wanatoa fedha, wanatoa mifugo kwa Bwana, lakini wanapofanya vile hawana mtazamo ama msukumo sahihi. Walifanya vile ili kupata haki ya Bwana kwa utendaji ule. Wao walidhani wanaweza kupata upendeleo wa Mungu kwa kile wanachokitoa ambacho Mungu ameelekeza waweze kutoa. Na tukaona sio shida yao tu, ni shida kubwa katika ulimwengu wa kidini leo, kwamba wengi wanaporudisha zaka, wanapotoa sadaka, ni kama vile wanataka waweze kuwini feva ya Mungu, wapate upendeleo wa Mungu. Na baadhi ya aya zinazoonekana kuunga mkono kama ile Malaki 3:10, mpate kuona jinsi Mungu atafungua madirisha ya mbinguni aweze kujaza hata nafasi isiwepo au la. Kwa hiyo utoaji katika ibada ya dini katika ya Kristo leo inakuwa katika swala zima, natoa ili nipokee, wakati sicho alichosema Mungu. Kwa hivyo hata walipokuwa wanafunga na kuomba, tulipoona ile Isaya 58, hawafungi na kuomba kwa ajili ya kuisikia sauti ya Bwana, ila ni kwa ajili ya maisha haya. Mungu akasema, kwani hii ndiyo saumu niliyoichagua mimi? Yeye amechagua saumu ya kulegeza kamba za uovu na kuvunja kila nira. Saumu aliyoichagua ni watu wasio waonevu, wasifanye dhuluma kwa wanadamu wenzao, watende haki, waache dhuluma katika maisha yao. Watu wanaofunga ni kwa sababu ya kushinda dhambi maishani. Hao ndio wanafanya saumu aliyoichagua Bwana. Na wanasema tumeomba, kwa nini Mungu asikii? Kwa sababu kadhalika kile ambacho Mungu amekiweka katika sala na kufunga, shetani amekichukua, ame hijack na kutafsiri tofauti. Leo tuna mashindano ya kufunga mara ngapi kwa juma, lakini tunafanya hivyo sio kwa ajili ya kile ambacho Bwana ameweka. Sala zetu zimegubikwa na maisha ya dunia hii, ambako kwa hakika sala ni silaha ya kiroho, sio silaha ya kimwili. Hatuwezi fanikiwa kwa sababu tumeomba. Ingelikuwa mafanikio ni kwa sababu ya kuomba, basi watu wasiomjua Yesu leo wangelikuwa masikini sana. Lakini tuna ushahidi hapa Tanzania, hapa Dodoma, hawana Yesu, wana mali. Tuna ushahidi katika mabara mengine, ukienda kule Asia watu hawana dini ya Ukristo lakini wana mali. Nenda Uarabuni hali kadhalika. Kwa nini watu wanafanya dini ya Kristo kuwa kama ndiyo business plan? Mungu hajawahi weka utoaji wa zaka na sadaka kuwa ndiyo kigezo, masharti kuzingatiwa kwa ajili ya nguvu za kiuchumi.